Kuna hadithi na simulizi nyingi za kutisha hapa duniani, na hadithi hizo unaweza kawa umesimuliwa ama kuzisikia tu kwa watu tofauti tofauti. Je, ushawahi kusikia kuhusu bahari ya Shetani? Basi mimi nipo tayari kuweza kukujuza kuhusiana na eneo hili. Hii ni sehemu pekee ambapo ndege na meli kubwa zikitoweka mara kwa mara katika mazingira yasiyo ya kawaida. Eneo hili linafahamika kama Bermuda Triangle au Devil Triangle. Hili ni eneo la bahari linalopatikana Atlantika, karibu na miji ya Miami, Bermuda pamoja na Puerto Rico. Eneo hili la bahari lina ukubwa wa kilomita za mraba 500,000 kutoka kusini mashariki mwa Florida. Katika eneo hilo ndege na meli zimekuwa zikipotea katika mazingira yasiyo ya kawaida. Tukio baya na la kushangaza ilitokea mnamo Machi 1918 wakati meli ya kubeba mizigo ya urefu wa futi 542 na wafanyakazi 300 na tani 10,000 za madini ya manganese. Meli hii ilizama katika eneo hilo la bahari ya Shetani, na licha ya ukubwa wake ilitafutwa na haikuwahi kupatikana. Rais wa Marekani kipindi hicho alitangaza kupotea kwa meli nyingine mbili zilizotoweka katika eneo hilo, nazo hazikuwahi kupatikana. Na mnamo mwaka 1964 ajali za kushangaza zaidi zilitokea eneo hilo na ndege tatu za abiria zikiwemo. Lakini pia wakati mwanasayansi Christopher Columbus akipita katika eneo hilo katika safari zake za kwenda bara jingine, aliripoti kwamba aliona moto mkali ukiangukia baharini. Aidha pia mtu maarufu kama mtu wa kwanza kutembea peke yake baharini, Joshua Slocum, alipotea katika safari yake ya mwaka 1909 na hakuwahi kuonekana. Na bahari hii ya Shetani imekuwa ikihusishwa na kisa cha Biblia kilichomuhusisha malaika Shetani, ambapo aliposhushwa ulimwenguni, na kwamba inasadikika kwamba alitua katika bahari hiyo. Ndo maana kumekuwa na maajabu mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea katika eneo hilo. Hayo ni baadhi tu ya maajabu ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea au ambayo yametokea katika bahari hiyo, bahari ya Shetani ama inafahamika kama Bermuda Triangle. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.